Sitakuwa bayana siri.
Sina shaka kwa hilo, naamini kwa mapanja na vinganja kwamba wewe mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, tangaza mwezi kwa amri ya Mtume Muhammad, baada ya kujiridhisha na maneno ya bedui. Lakini bedui wala yule sahaba hawakuwa na viherehere tulivyokuwa navyo leo. Tunaharibu, tunauharibu sifa, uzuri, ustaarabu wa Uislamu. Lazima watu wawe wana kiongozi, na kiongozi wetu ni mmoja tu, ni Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ambaye kwa jina maarufu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana. Huyu ndiye aliyepewa dhamana yetu sisi, na kama atatupoteza basi sisi hatuna makosa, tutambebesha yeye makosa yetu. Ikiwa hivyo, uona wasiwasi gani bwana na ibada yako? Kama kakupoteza akakupoteza yeye, lakini yeye na yeye hana kichaa hicho cha kumpoteza mtu, na yeye hawezi kuvumilia dhambi za watu wengine akasema urongo. Ndio maana kujiridhisha yeye na mamufti wengine, mufti wa Zanzibar na mufti wa Kenya pamoja na makadhi nchi zote hizi Zanzibar, Kenya, East Africa, wanatangaza mwezi kwa pamoja. Nitakushangaa ndugu yangu wa Bereko, wewe ukatoa ushuhuda kwamba mwezi umeonekana. Wewe ndugu yangu wa Itiso ukasema mwezi umeonekana. Sijui kauona mwenyekiti wa kijiji Shindakla, mwenyekiti wa kijiji ana jambo gani katika? Hana jambo kwenye Uislamu. Wenye jambo katika Uislamu ni maimamu. Maimamu wakiona mwezi watawaambia mashehe wao wakata, mashehe wa kata watawaambia mashehe wao wa wilaya, mashehe wa wilaya watawaambia sisi mashehe wa mikoa tuna dhamana ya mikoa. Habari zitamfikia mwenyewe Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana akatangaza tusitoke. Sallallahu alaihi wasallam. Kipindi chake kuna bedui aliona mwezi. Bedui mtu wa bushi aliona mwezi, mtu wa kijijini. Alipoona mwezi akasema ameuona mwezi, akamfuata swahaba kwa sababu ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nimeuona mwezi. Yule sahaba hakuwa na kiherehere cha kutangaza mwezi. Tuna viherehere tuache, kwamba kakurupuka katangaza naye kwenye redio au kwenye TV au kaanza kuzunguka na kigoma chake cha kula daku kwamba mwezi umeonekana. Hapana, Uislamu ni dini ya utaratibu. Uislamu ni dini ya nidhamu. Uislamu ni dini ya demokrasia. Uislamu ni dini ya protocol. Vyovyote unavyoona wewe, Uislamu upo na vitu hivyo. Yule sahaba alimpeleka kwa Nabii Muhammad bedui, akamwambia maneno yako haya nikupeleke kwa Mtume Muhammad ambaye ndiyo kiongozi mwenye dhamana, waweza ukamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bedui akamwambia hakuna shaka, twende, niko radhi kumwambia. Yule bedui akatoka na yule sahaba mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, msikilize mja wako huyu, mfuasi wako. Ehe, zungumza bwana. Akaambia nimeuona mwezi, tena nimeuona kwa jicho la wazi, sikutumia darubini, nimeuona kwa jicho la wazi, sio kwa darubini. Mtume Muhammad akampa interview bedui, akampa interview bedui, akamwambia unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unashuhudia